Bwana, MZEE wa UTOPOLO, mlimsema sana mnyama mkali Simba Sports Club, mwisho wa siku kawaziba midomo jana, chuma tatu kamtandika Dodoma.
Kwanza tangia asubuhi kumekucha bwana Mudi aka Choice TV nilikuwa sijacheka kwa sababu ulivyosema watoto wa Mudi wametuzima midomo, hapo ndo ninapoamini sasa watoto wa Mudi wale wapo kama mafuta ya taa. Yaani ukiwatia kiberiti tu wamewaka, au unawafananisha na sigara kali. Kwa sababu watoto wa Mudi hawa tangia walivyoshona vile vijora dhidi ya Azam na yule TRA, watoto wa Mudi hawa walikuwa wametulia wadogo kama pilitoni. Mpaka sasa ukilikuwa ukiwauliza hapo vipi kuhusu Yanga, wanakuambia Yanga bingwa. Sasa mwisho wa siku wameenda kucheza na Dodoma Jiji kule, wameshinda vigoli viwili vitatu vile vya chupili chupili hapo jana. Mwisho wa siku wamefufuka wale wafu, wanapiga kelele, wanakuambia ligi kuu ya kwao, wanakuambia FA ya kwao. Na nimewasikiliza vizuri. Sasa mimi napowauliza watoto wa Mudi wanavyosema na kwenda kuchukua ligi kuu ya kwao, FA ya kwao, kwa wachezaji gani waliokuwa nao? Alafu niwaambie kitu kimoja watoto wa Mudi.
Kina Oura, kina Selemani Mwalimu.
Kwanza bwana Mudi jana baada ya mechi ile kuisha pia, maana mimi mechi ile inaanza dakika ya kwanza tu mpaka 45 za kwanza nilikuwa kwenye ubanda naangalia watoto wa Mudi yeke pila kombolela. Watoto wa Mudi wale 45 za kwanza, kwanza ile mechi walikuwa wameshakandwa. Dakika ya 4 tu watoto wa Mudi washakalia chuma pale. Unaambiwa mtoto wa Mudi kapelekewa pila winome na wale nani Dodoma Jiji wale, pila winome pila uyangasule pale. Watoto wa Mudi ulimi umewatoka mpaka unabuluza chini. Dakika ya 4 mtoto wa Mudi kashaukalia pale, unaambiwa mpaka nikasema mtoto kautaka. Nikasema mtoto wa Mudi mechi ile anakufa nyingi. Kosa la jinai. Unaambiwa kwanza, ningewaomba TFF watunge sheria nyingine. Kwanza 45 za kwanza mna kuingia vyumbani, waishie kwenye nani? Kwenye pale pale kwenye benchi la ufundi. Kwa sababu mechi ile kama atachukua TAKUKURU wakaenda kaichunguza ile mechi, ile mechi ilikuwa inarushwa. Mtoto wa Mudi baada ya kukandwa kidude pale na Dodoma Jiji na kila kichungulia kupitia darubini yangu, wanaona hii mechi hawachomoki. Watoto wa Mudi walipoingia vyumbani wakaona mtu mzima anazalilika hapa. Mwisho wa siku sasa wakatumia pesa, wakatuma pesa kwenye M-Pesa. Dodoma Jiji wamenunuliwa jana ile. Kwa mimi nimekwambia Choice hizo za ndani hizo.
Dodoma Jiji walinunuliwa.
Kundi langu la Wanyalu Gang Star Group halijawahi kuniangusha hata siku moja. Nikabidi ni baada ya mechi ile kuisha sasa, ikabidi nitume kundi langu la Wanyalu Gang Star Group waenda kanichunguze ile mechi ina nini ndani yake, kwa sababu haiwezekani Dodoma Jiji kwenye mechi ya ligi kuu ambao watoto wa Mudi walishona kijora pale, mpaka tukamuuliza hicho kitambaa kilichokishona mwenzetu tuna shughuli wapi, kina size ngapi, inakutosha ama tuongeze. Sasa jana amekutana kwenye FA mechi ambayo hainaga sare, hainaga kijora. Mwisho wa siku za pyeng Dodoma Jiji kafa. Lakini nikiangalia 45 za kwanza Dodoma Jiji alikuwa bora. Nani wa Dodoma Jiji walikuwa akipata mpira ya kwanza ya tatu ya kwanza pili ya tatu, mtoto Mudi amemkanda. Mtoto wa Mudi kwenye 45 za kwanza akapiga kona 10, yani kona nyingi kama gorofa la nyumba, lakini hazina mafanikio, hazina goli. Lakini sasa mtoto wa Mudi alivyoingia vyumbani, aya, kosa la jinai. Wamechukuliwa viongozi wa Dodoma Jiji, wamechukuliwa wachezaji wa Dodoma Jiji, pyeng, mtoto wa Mudi kawapa pesa kwenye pesa. Ndio maana mimi nazungumzaga kila siku, mpira watoto wa Mudi wakiona umewashinda mguuni, wana mambo matatu: aidha wakubwagia ukinyemba, au wamempata tatu malogo refari wamnunue, au waweze kukununua katika mchezo huu. Kwa hiyo jana Dodoma Jiji wamewatumia pesa kwenye mpesa viongozi wa nani wale Dodoma Jiji wamenunuliwa.
Dodoma Jiji walinunuliwa.
Na waomba TFF kama waamini watume TAKUKURU waenda kauchunguze. Jana ilikuwa tarehe 12, waenda kuangalie mchezo mnamo wa tarehe 12 nani watoto wa Mudi dhidi ya Dodoma Jiji kwenye CRDB Federation Cup kuitafuta robo finali. Mtoto wa Mudi kaonga pesa. TAKUKURU waenda kachunguza ule mchezo, Dodoma Jiji amechukua pesa kwenye mpesa tayari. Mtoto wa Mudi alikuwa anakufa ile mechi, ana mpira gani alikuwa nao mtoto wa Mudi bwana?
Nyondo zikaingia zote tatu zile.
Nimekwambia hivi, unajua mtu kisha wewe kwanza Dodoma Jiji angalia 45 za kwanza, muda wote unaambiwa alikuwa anafika golini kwa mtoto wa Mudi. Sijui unaelewana sijui. Unajua mpira sio kona, mpira golini. Sijui unaweza ukapiga shoot on target hata 100 lakini sifanikiwe. Kwani nani kule Zanzibar kule tulifanya? Tulimwacha acheze kule. Kacheza mpira mkubwa usio na mafanikio. Na tuliwaambia kwenye federation hii hainaga sare, hainaga kitambaa, kwamba mechi hii mkitoka dakika 90 hamjafungana inapigwa miguu ya mtu mzima. Mtoto wa Mudi kaona hamna sare huko. Mwisho wa siku pyeng unaambia bana. Yaani mimi jana ile kama kungekuwa kuna sheria kwamba wachezaji hamna kuingia, kwa sababu sheria ya mpira miguu inasema dakika 45 lazima uingie vyumbani zikiisha. Kama utakataa unapigwa faini au unafungiwa. Sasa jana Dodoma Jiji kama wangegoma kuingia vyumbani wangeishia pale pale benchi la ufundi, mtoto Mudi ile mechi alikuwa hatoki.
Alikuwa atoki.
Alikuwa chomoa kijana pale, kwa mpira gani alikuwa nao kwa pila lala kombolela lile kaka.
Ila kuingia nyumbani. Ila kuingia
Jana ile kuingia vyumbani kosa la jinai tayari.
wameharibu.
Wameharibu, yani mpango wote kama imekufa. Viongozi wa shirika wa Dodoma Jiji wakaitwa vyumbani kwa watoto wa Mudi. Oya, mnatuzalilisha watu wazima, tunataka tuingie robo finali tufike fika hata huko mbele mbele. Lakini bwana Choice, mimi sasa kwa sababu mtoto wa Mudi anasema kasharudi, sasa sijui alikuwa wapi. Maana jana baada ya kushinda ile mechi vigoli viwili vya vigoli vitatu vya papatu papatu, wanakuambia amesharudi. Sasa najiuliza walikuwa wapi?
Karudi mjini.
Sasa hapa hapa karudi mjini.
Alikuwa kijijini karudi mjini.
Sikaingia robo finali. Mimi nimeingia robo finali. Sasa mimi Sana na ninaomba mnifikishie taarifa, maana nyinyi waandishi habari nyinyi rafiki zangu. Sasa naombeni mnifikishie taarifa kwa TFF kwamba naomba kwenye robo fainali hii namtaka mtoto wa Modi. Sitaki nipango si na nani, si na nani, si na
Yaani kabla ya Mei 5, Mei 3 unamtaka leo?
Kwa sababu kwenye ligi kuu Tanzania bara nikiangalia tarehe 3 ya mwezi wa 5 na kwenda kukutana nao. Sasa watoto wa Mudi, maana kwenye ligi kuu walikuwa wameshakata tamaa, wanakwambia ukiwauliza hapo vipi, wanakwambia Yanga bingwa. Sasa jana wamefufuka tayari, washafu wale wafu wanakwambia ligi ya kwao, ligi kuu ya kwao, FA ya kwao. Sasa ili nimkate maini, nimpunguze mwendo na nimpunguze kabisa ule mwendo aliokuwa nao na nimkatishe tamaa. Inatakiwa na sidhani robo finali sidhani kama itafika hata mwezi wa 5 kabla hatujacheza hii robo finali. Na robo finali mara nyingi sana wanapelekaga mikoano wale TFF. Sasa niwaombe sana TFF chonde chonde, maana ninavyomtamani mtoto wa Mudi ni sawa sana mtoto anavyotamani ubwabwa. Unajua mtoto anavyotamani ubwabwa afu kamnyima, unakuwa unamkosesha vitu fulani fulani hivi mwilini. Sasa mtoto wa Mudi namtamani kama mtoto anavyotamani ubwabwa. Sasa sio wamesema amerudi, walikuwa kijijini, sasa amerudi mjini. Sasa nikiwa kama rais wa Tanzania, niwaombe chonde chonde TFF kwenye robo finali hii namtaka mtoto wa Mudi na achague uwanja popote pale, iwe mbinguni, katikati ya mbingu au tujifukie chini tukichomoka huko, tupo kama kumbi kumbi. Mtoto Mudi namhitaji robo finali mimi kaka. Sasa nasema karudi.
Mwezi
Mtoto wa Mudi kwa pila lile la kombolela.
kina Selemani Mwalimu amewaka.
Mtoto Selemani kama nilivyokueleza, mtoto nani Selemani anatamba kwa watoto, si naelewana. Kwanza Selemani anazifunga timu zilizopewa pesa kwenye Mpesa. Hizo ndo anazozifunga. Lakini timu ambazo hazijapewa pesa kwenye Mpesa, Selemani Mwalimu si lolote kaka. Mimi timu ambayo naijua ya watoto wa Mudi, ile iliyocheza na Azam FC aka wafunga madishi, hiyo ndo naijua mimi. Au ile iliyocheza dhidi ya TRA kule Arusha kule, hiyo ndio naijua mimi. Ile ya jana ile, ile pesa kwenye Mpesa kaka, watoto wa Mudi hana haja. Watoto wa Mudi nafananisha na pilipili hoho kubwa lakini aliwashi.
Ndio ipo vipi?
Watoto wa Mudi nafananisha na pilipili hoho kubwa lakini aliwashi. Sasa kama muamini ni waombe. Sasa kama mimi nataka mtoto wa Mudi kwanza nimbufue hii 2025 26 kama mara tatu hivi. Mara ya Zanzibar ile silikuwa mara 6.5. Mimi najua hapa kuna kombe ambalo linaitwa Muungano Cup. Katikati hapa kuna kombe la Muungano Cup.
Lipo.
Sasa mimi namhitaji mtoto wa Mudi. Robo finali mtoto wa Mudi namhitaji. Kwenye ligi kuu hiyo akwepi. Tarehe 3 ya mwezi wa 5 mtoto wa Mudi huyu hapa mikononi mwangu. Alafu kule Muungano Cup naomba tusikimbiane. Wazungu wanapenda kuingiza lugha yao pale ya kitaifa. Wanakuambia no switch not surrender. Kule namhitaji kwenye Muungano Cup. Nikiwa rais wa keka kote Tanzania, wale watoto kwanza sihitaji hata kujipanga kwa timu ile mbovu, ile timu ambao haishindi mpaka muamala usome pesa kwenye Mpesa.
Wewe unaamini katika hilo?
Watoto wa Mudi, jana nimekwambia kundi langu la Wanyalu Gangster Group halijawahi hata kuniangusha. Mtoto wa Mudi ile mechi kainunua kaka. We goli limefungwa dakika ya 4. Nyama yani unaambia ile goli limefungwa hata nyama robo haiwezi kufungwa haraka haraka namna ile kaka. Dakika ya 4 mtoto wa Mudi kashaukalia pale. Alafu lile goli jiza kwanza mle hamna golikipa mle. Lile shati lile.
Hamna goli.
Lile shati goli gani unafungwa lile?
Ni nyanda wale.
Lile goli gani? Lile goli jinsi lilivyofungwa, yani misili ya na mtu amechukua chepa anazoa taka. Lile goli, yani mtoto yule alichezaga hata Azam yule aliudokoa mpira hivi. Hii nimekwambia mla na golikipa. Labda mimi ni washauri kitu. Unajua mimi napenda mimi unajua mimi watoto wa Mudi na washauri.
Unawashauri wakina nani?
Kwa sababu Prim Prim si Prim Prim sijui yule nani kama la yule.
Pipi kama
Yule sasa hivi nyonga zote hata mwezi wa 5 sio nani tadaka kwa sababu mbavu zote sasa zishaenda upande adaki tena mpaka msimu unakwenda kuisha. Yule golikipa mwingine naye mbavu zishaenda kupande, yule mwingine naye wajana yule shati yule. Sasa mimi ningewashauri msimu ujao 2026 27 kuna golikipa mbali tuchachafya pale nani pale Mwenge pale nani yule golikipa wa TMA. Ningeomba waanze kuorganize mapema na TMA wamchukue yule golikipa, vinginevyo tutakuja kuumbuana hapa kapa. Waende wamchukue kwa sababu bwana golikipa kama na mwenyewe mbavu na kama anasikia kama atakaa kitandani kama miaka 10 hivi. Sasa leo hiyo kaka, yani miaka 10 atakuwa kitandani. Yule golikipa jana, wewe hujasikiliza jana kule Arusha kule wanavyoboja, wanakuambia hatuna golikipa, tuna imani naye. Sasa kama wana imani naye, mimi nawapa ushauri wa bure nikiwa kama rais wa keka wote Tanzania kwamba kama wana golikipa waende kwa TMA, waende kaongee yule golikipa alichochafya juzi pale KMC Mwenge.
hapo unawapa ushauri.
Na hapa ushauri kwa sababu mimi kwenye ushauri hapa ndo mahala pangu, kwa sababu ushauri kama huu sehemu nyingine unatoa hela, lakini mimi bure. Unaona jinsi gani kwamba Mwenyezi Mungu anavyonipenda na ninavyowapenda watoto wa Mundi. Waende kwa TMA, waende kaongee na yule golikipa.